The size.
Salama.
Kati yenu mbona ni Mati?
Mati ipo ndani. Mati, kuna mgeni huku.
Kwa hichi ambacho Violet ameamua kukifanya ni kwamba anaihatarisha zaidi ndoa yake. Sasa wewe unafikiri ni kwamba Manyanya akimfuma Violet pale nyumbani kwa Matrida atamfanya nini? Sasa kama na wewe unaamini kabisa kwamba Violet atakwenda kuachwa na Manyanya pale ambapo atakutwa au taarifa itamfikia Manyanya kwamba Violet alienda nyumbani kwa Matrida, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho mimi ninakuja kuzungumza na wewe juu ya uamuzi wa Violet kuamua kumfuata Matrida mpaka pale ambapo anaishi. Tunachofahamu ni kwamba Violet yeye alikuwa hafahamu chochote kile kuhusiana na Matrida, lakini kupitia huyu Catherine rafiki yake na Mati wa zamani, basi Violet ameweza kuyafahamu mambo yote haya kwa sababu Catherine amekuwa ni mwanamke mchonganishi sana siku za hivi karibuni, na mambo haya yote anayafanya kwa sababu Manyanya aliweza kumkataa. Tunafahamu kabisa kwamba Cathy anampenda sana Manyanya na anatamani kuwa kwenye mahusiano na Manyanya. Sasa kwa kitendo cha Manyanya kuweza kumkatalia Catherine na kuto kuhitaji kuwa naye kwenye mahusiano, basi Cathy akaona tu afanye linalowezekana kuhakikisha kwamba yeye anakosa, Mati anakosa, ikiwezekana kabisa hata Violet naye aweze kukosa. Na Violet yeye bila kutumia akili na akaamua kumsikiliza Catherine na kwenda kukifanya kile kitu ambacho ameweza kuambiwa na Catherine. Ninachofahamu kabisa ni kwamba Violet inawezekana kabisa aliweza kumtafuta Cathy na akaweza kupatiwa kabisa address ni wapi ambapo Matrida anaishi, na akaelezwa kabisa nyumba ni hii hapo, na akifika hapo akiulizia basi ataweza kumfahamu mke mwenza. Na tunafahamu kabisa kwamba Violet alikuwa bado hajafahamu kwamba Matrida ni mjamzito, lakini baada ya kumwona Matrida atakuwa ameshafahamu kabisa kumbe huyu mwanamke wa Manyanya ambaye ni mchepuko wake basi tayari ni mjamzito, na ujauzito huo umeshakuwa mkubwa kiasi cha kwamba unaonekana kwa mtu yeyote. Akimwona Matrida anafahamu kabisa kwamba huyu msichana basi ni mjamzito. Litakuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wa Violet baada ya kumwona Matrida ni mjamzito, na wakati huo yeye bado hana mimba, bado anaendelea kutumia ule uzazi wa mpango ambao alikuwa anadhani kwamba kwa kufanya hivyo inaweza ikawa ni muda mzuri wa yeye na mumewe kuweza kupanga ni lini ambapo wanaweza wakapata mtoto na vitu kama hivi hapo hivi vikaweza kuendelea. Sasa kwa upande wa Violet, sijui ni kitu gani ambacho Violet atakwenda kukifanya baada ya kumuona mchepuko wa Manyanya ana ujauzito. Je, atamvamia na kuanza kupigana naye au atazimia kama ilivyo kawaida yake? Baada ya kuona vitu vikubwa katika maisha yake huwa anapenda sana kuzimia. Sasa atazimia au atamvamia Matrida na kuanza kumpiga au ataanza kumuuliza maswali? Ni vitu gani ambavyo Violet atavifanya baada ya kuona ujauzito wa huyu Matrida? Lakini pia itakuwa ni mbaya zaidi kama muda huo Catherine akiweza kutokea na kuanza kutia maneno kumpandisha hasira zaidi Violet, itakuwa ni mbaya kuliko, kwa sababu Violet anaweza akajichukulia sheria mkononi na kuanza kumpiga Matrida bila kufahamu kabisa kwamba Matrida ni mjamzito, na akiweza kusababisha chochote kile kwa Matrida basi jela itakuwa inamhusu, na kwa sababu Manyanya ndiye mwanasheria na anazifahamu vizuri sheria za mama mjamzito, basi Violet anaweza akajikuta anaelekea jela bila kufahamu ni kitu gani ambacho kitakuwa kimemsukuma kufanya kitu hicho. Atakuja kujilaumu baadaye sana baada ya kuwa atakuwa amefanya mambo hayo yote. Lakini itakuwa ni afadhali sana pale ambapo Manyanya ataweza kutokea na kumkuta Violet kule kwa Matrida. Itakuwa ni afadhali sana kwa sababu Violet muda huo ndipo ambapo atakuwa amejivunjia ndoa yake yeye mwenyewe na kuweza kuyaharibu mahusiano yake yeye mwenyewe, kwa sababu hakuweza kumsikiliza Manyanya na kumtii kwa kile kitu ambacho alikuwa anaambiwa kwamba akae ndani, asiongee na watu, asimkaribishe yeyote ile pale nyumbani. Lakini kwa kufanya hivyo ina maana Manyanya, I mean Violet.
Atakwenda kuachika na ndoa yake itaingia dosari, kitu kitakachopelekea yeye hata kuachwa kabisa. Lakini pia huku kwa upande wa Cindy ni kwamba anazidi kuona majuto mengi sana na anakuwa anajutia kwa yale maamuzi ambayo aliweza kuyafanya ya kumpa talaka Mudi na kuja kumfuata Amani na kudhani kwamba ndiye ambaye atakuwa amani ya moyo wake. Lakini sasa hivi Amani huyo amekuwa ni machungu, amekuwa ni mwiba mzito katika moyo wa Cindy. Cindy najua kabisa ndiye atakayekuwa ni mtu pekee ambaye atakuja kumrudia Mudi na kuweza kumsaidia Mudi kumtolea figo ili kusudi Mudi aendelee kuwa hai, aendelee kuwa salama kabisa. Na nadhani Cindy akiweza kumfanyia hivyo Mudi, basi itakuwa ni tiketi yake yeye kupendwa tena na mama Mudi, lakini pia itakuwa ni tiketi yake yeye kupendwa tena na Mudi, na mapenzi yao yataendelea kutaradadi zaidi na watapendana zaidi na zaidi na zaidi, na Mwenyezi Mungu atawabarikia kuwa na pesa nyingi, maisha mazuri. Ndipo ambapo Amani atakuja kujiuliza sana, lakini pia atakuja kulia sana kutokana na kile kitu ambacho aliweza kumfanyia Cindy katika maisha yake. Atajaribu tena kuweza kumrudia Cindy, lakini muda huo Cindy atakuwa tayari amesha move on na maisha yake, na muda huo watakuwa wanaishi kwa furaha sana na Mudi wakiwa na watoto wao na familia yao, itakuwa ni nzuri sana. Cindy ataweza kumwomba msamaha sana Mudi kwa yale yote ambayo aliweza kumfanyia katika maisha yake, na Mudi ataweza kumsamehe kwa sababu Cindy ndiye mwanamke ambaye atakuwa ameweza kumsaidia kutoka katika hali ya kuwa ile hali ya kutisha ya kutaka kuukaribia umauti. Basi Mudi ataweza kumsamehe Cindy na wataendelea kuishi kwa amani kabisa na upendo na furaha ikiwa inatawala katika nyumba yao. Kwa upande wa Amani, maisha yatakuwa ni magumu sana, atakuwa anajiuliza sana ni mwanamke gani ambaye atakuja kumpata tena aliyekuwa na upendo wa dhati kama Cindy, lakini mwanamke huyu hatompata. Ataishia tu kuwa na vijidada ambavyo vitakuwa vinampiga hela, lakini vitakuwa havina mapenzi ya dhati kwa upendo wake. Atamkumbuka sana Cindy, lakini nafasi hiyo atakuwa hatoipata tena. Sasa wewe ukiwa ni mmoja kati ya shabiki wa movie hii ya Dunia, naomba niandikie hapo chini kwenye comment section, huwa unadhani ni kwamba ni kweli kwamba Cindy atakwenda kumsaidia Mudi na kumtolea figo, au ni kwamba mama yake na Mudi ndiye ambaye ataweza kumtolea Mudi figo? Lakini pia huku kwa upande wa Violet, unadhani ni kwamba Violet atachukua jukumu gani baada ya kuona ujauzito wa Matilda? Ni kwamba atazimia au ataanza kumuuliza maswali au atamvamia tu na kuanza kumpiga? Lakini pia vipi kuhusu Manyanya, atafanya nini baada ya kusikia kwamba Violet amefika nyumbani kwa Matilda na kuleta fujo? Atamfanya nini Manyanya? Kwa sababu atamfanya nini Violet kwa sababu ameenda kukigusa kipenzi chake, amemgusa mtu ambaye anatembea na damu ya Manyanya. Niandikie comment yako hapo chini kuhusiana na haya mambo yote ambayo nimekushirikisha hapa. Lakini muhimu tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.